Unaweza kumzungumziaje bosi wa Fountain Gate Mr. Japhet Makau kwa kifupi tu, ambaye mtu amfahamu weza labda kiujumla kwa wewe ukiwa ni mwajiri wake?
Yes, napenda kumzungumzia cha kwanza mambo mengi anayoyafanya. Cha pili napenda kumzungumzia ni mtu ambaye amebeba maono mengi sana. Lakini kwa upande wangu napenda kumzungumzia cause ni mkurugenzi wa pekee ambaye na yani sijui hata niseme nini kwa sababu ni kitu ambacho na mambo mengi ya kuzungumza, ila naomba niongee kwa hili ambalo naweza kulisema kwa sasa. Yes, ni mkurugenzi ambaye amejitolea kwa kila kitu, sio mfanyakazi, sio mwanafunzi, sio mtoto wala sio nani. Amejitoa kwa sehemu kubwa sana. Yes, sio kwamba ni mkurugenzi, sisi ni familia ya Fountain Gate, Fountain Gate Academy. Sisi ni familia. Tunaishi kwa amani sana, kwa upendo. Ni tofauti na wakurugenzi wengine niseme, kwa sababu ni mkurugenzi ambaye unaweza ukasimama naye popote, ukaweza ukaongea naye ama ukasema shida. Ni mkurugenzi ambaye hata ukifikisha hitaji lako ana uwezo wa kukusikiliza kwamba yani kalipokea yeye, kwamba ni yeye amelifanya lile jambo ama ni yeye ana tatizo la, yani tatizo ambalo ana uwezo wa kulitatua kwa haraka. Mfano, kuna Fountain Gate Foundation. Fountain Gate Foundation ni taasisi ambayo inachukua watu ambao wana uhitaji na ni taasisi ambayo ni kubwa na ina watoto wengi sana, na pia kuna watoto wa wafanyakazi ambao wako ndani ya taasisi, wapo wengi sana. Hakuna mkurugenzi ambaye ana uwezo wa kufanya vitu kama hivyo, wa kukaa na watoto wale kwa pamoja, wakakaa wakadiscuss, wakazungumza, akajitolea kufanya mambo tofauti tofauti.
Kwa majina yako?
Na naitwa Patrick Jairos Matonya.
Yes.
Ni mkazi wa Dodoma maili 2. Pia mimi ni bodaboda ambaye napaki kwa mudi. Yes.
Labda kwa kifupi Mr. Pati, unaizungumziaje Fountain Gate hususan mmiliki wa Fountain Gate Mr. Japhet Mboto Makau?
Yes, of course Fountain Gate ni shule nzuri, ina walimu wazuri na pia inakuza watoto katika vipaji hususan katika football. Na Japhet Makau kwanza nampa pongezi kwa kutotoa shule hii Dodoma. Of course, wani wana Dodoma wengi tulikuwa tunasubiri kwa hamu kwa sababu tulikuwa hatuna shule kama hii ambayo inafundisha watoto masomo, pia inawakuza katika vipaji. Nampa pongezi na Mungu ambariki, pia endelee kuwa na moyo huo huo. Yes.
Labda ushauri wako labda hususan kwa wafanyakazi wa Fountain Gate au uongozi wa Fountain Gate, ungependa kuwaambia nini?
Cha msingi cha kuambia uongozi wa Fountain Gate na wanafanyakazi kwa ujumla ni kuongeza juhudi katika kufundisha watoto, kulea watoto kwa sababu wao ndio walezi wetu. Tofauti na wazazi wa majumbani, wao pia ni walezi. Kwa cha msingi ni kuongeza juhudi katika ufundishaji, kuwakea vizuri watoto wetu, na imani uwezo wanao, pia nguvu wanazo na upendo pia wanao, kwa sababu amini uwezo kumlea mtoto wa mtu bila kuwa na upendo. Kwa upendo ni kitu cha kwanza ambacho pia wao wanacho, hilo nimeliona na nimelishuhudia pia, kwa sababu watoto wanalelewa kuanzia wadogo. Just imagine miezi 8 mtoto anapokelewa na anawekwa boarding. Kwa ni hitimisi ni mzazi jinsi gani ameamini shule hii na ameamini wafanyakazi mpaka kukabidhi watoto wao na kuwalelea. Sio rahisi kwa mzazi kumkabidhi mtoto kirahisi rahisi miezi 8 akamlelea, lakini wao uwezo wanao. Kwa hiyo ni upendo pia na wako makini na wanajali. Kwa hiyo wao ni wazazi kiujumla. Nawapenda sana, pia wanajitahidi.
Yeah, of course Mr. Japhet ni mtu ambaye ni wise sana na ni mtu ambaye anasikiliza na of course anapenda sana kutoa ushauri. Hana zile lugha za kukaripia. Pale unapokosea anajaribu kuelekeza namna gani unaweza kufanya, na haya ni mambo ambayo nijifunza kwa muda wote niko na Japhet Mboto Makau na mpenda sana.
Labda neno moja kwa wafanyakazi wa Fountain Gate. Tunaanza mwaka wa taaluma, labda ungependa kuwaasa nini au kuwashauri nini au kuambia nini?
Ya, mimi naomba tu niwaase wafanyakazi wenzangu kwamba tushirikiane kwa pamoja. Kwanza tunaona huu mwaka wa 2021 umekuja na mafanikio mazuri sana. Tukilinganisha na matokeo yetu yaliyopita, tumeyapokea upande wa primary, secondary pia.
Nafikiri matokeo yanajieleza. Kwa hiyo naomba wafanyakazi wenzangu tujitume kwa mwaka huu wa 2021, tuweze kupata mambo mazuri zaidi yanakuja. Na naahidi kwamba yawezekana mwaka huu wa 2021 tukazidi zaidi hayo matokeo tuliyopata.
Kwa majina naitwa Matias Mwasamira, ni mlinzi wa Fountain Gate upande wa sekondari.
Wezaje kumzungumzia Mr. Japhet Mboto Makau kwa kifupi tu?
Nashukuru. Mr. Japhet Makau ambaye ni mkurugenzi wa Fountain Gate, kiufupi naweza nikamzungumzia kwamba ni mtu ambaye alizaliwa kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Ni mtu ambaye anagusa maisha ya wanajamii wote. Wanajamii wote kwa maana ipi? Maskini, matajiri na wale wa hali ya kati. Kwa sababu kitendo tu cha kuanzisha taasisi ya elimu tayari ameshagusa maisha ya kila